Nataka nichukue nafasi kwanza kusema poleni sana to the immediate family ya Albert. Nataka niseme sana poleni sana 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 mzee, nimekuona sana kwa mtandao, ningelipenda kukufikia lakini sasa katika uwezo wa Mwenyezi Mungu singeweza, lakini leo nimefika hapa na church pia nataka niseme asanteni kwa kufanya hii maombi ya ndugu yetu. Mimi yangu tu ni kusema poleni sana, na nimesema nikuje nijiunge na familia ili ya kwamba pia mimi kama kijana because pale ambapo kijana yetu ambaye alikuwa amefungwa pale alikuwa amepelekwa ile the same police station, mimi nilikuwa nimepelekwa pale na the same room ambayo alisema, I think that is where I was sleeping. So mimi nikasema lazima nikuje hapa pia nilete pole, but I want to assure the family that kwamba we are behind you and the whole Kenya is behind you and we are behind Albert and we are praying for you and trust the and I want to also to tell as even as I go to sit down ya kwamba yale vijana walipenda Albert sana, na that's why mliona walitoka ili ya kwamba kusimama na yeye hata katika maandamano. Na hata tumeona juzi ile bill ambayo imeletwa pale ati ya kuongelea mambo ya kuregulate mambo ya maandamano. That's something we want to assure the Kenyans that we as the members of parliament, we are not going to accept it to see the day. Na hiyo tumekataa kabisa. Hata huyo mwenye analeta, huyo mama Esther, tutamwambia hiyo vitu you will have nowhere to see to discuss them. So Kenyans should not be worried about those things. Otherwise, asanteni, na tutakuwa pia kule Homa Bay to condole with the entire family. Asanteni sana.
Amen. Thank you very much, Honorable Salasya. God bless you.